Unaenda kwa basi kweli?
Sasa si wanataka, unajua mtoto akililia wembe unampa, wafike Misri, waje mpaka warudi, wakifika Tanzania ndugu yangu, Yanga tushafika nusu fainali, Yanga tushasherehekea ubingwa wetu wa 30 wa NBC, tushachukua kombe letu la kombe nao naona limekuwa la CRDB lile, sijui wanasema kombe la CRD. Kwa nadhani mpaka warudi hao wanaotaka kwenda kwa mabasi Misri. Uzuri unajua matokeo ya Misri hata serikali wanayajua. Kwa nini utumie resources nyingi?
Kwa hiyo Simba unampa asilimia ngapi ya kufuzu kwenda nusu finali?
Niwe muwazi kwenye 100% Simba nawapa 35% peke yake. Unajua tena 35 nitakuwa nimewapendelea sana. Mwarabu ashakuadhibu nyumbani kwako, si ndio? Yuko katika nafasi ambazo CAF wenyewe wanatamani kumuona Mwarabu anaendelea. Ahali wenyewe ni katika nyakati ambazo unaweza kuwa unacheza nao kwenye makundi, umewatia dakika za jioni, umechukua alama tatu nyumbani kwako. Lakini wako katika hatua ambazo wanaangalia aggregate wao, usalama wao wa kwenda katika nusu finali. Ndio maana hata juzi walikuwa wachezi sana. Simba alikuwa anacheza position football, Ahali wakaamua kucheza position football. Sasa utamu wa position football ukiicheza uwe na watu complete wanaojua kutumia nafasi. Sio unagongeana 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 afu ikifika kwa mshambuliaji wa mwisho ana decisions za kufunga, ajui anafunga wapi. Ndio ubaya wa mfumo huo. Ahali wakaamua kuja na mfumo wa position football. Wanawacha watu wacheze sana, lakini once wamepata mpira, bang bang bang, pasi tatu zimefika golini, umeshambuliwa, kipa amefanya saves ya maana, asipofanya umefungwa. Kwa nadhani ni katika nyakati ambazo Ahali wanacheza kwa akili sana kiwanjani kabla ya matumizi ya nguvu na formation kiwanjani. Kwa nadhani Simba ana nyakati ngumu sana. Inawezekana kwenye football mtu alitoka akasema kama Ivory Coast ameweza kuchukua ubingwa wa AFCON, amemaliza kwenye kundi best loser, hata Simba tunaweza kwenda kufanya matokeo yakawa pale Cairo Stadium. Nikawaambia bwana, kwenye football kila kitu kweli kinawezekana, na on paper huwezi ukawatoa Simba wametoka. Wangekuwa wametoka hata CAF wenyewe wasingeona maana ya kutumia gharama kubwa kwenye mchezo wa Simba marejeano kule Cairo Stadium. Lakini Mwarabu utamfunga la kwanza, la pili, yeye amesimama asireact mbele ya mashabiki wake, mbele ya kiwanjani kwake. Kwa nadhani ni katika nyakati ambazo nawapa Simba 35% kushuka chini kuqualify, kwa sababu ana mlima mrefu, asharuhusu goli nyumbani, na sidhani kama Mwarabu atakubali Simba afunge la kwanza, la pili, yeye amesimama tu asijibu mapigo.
Mitatu ya nguvu ya Rais Samia. Ya Rais Samia.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.